Ambalo umenipa siku ya leo. Ninaomba ya kwamba ninapoenda kunenea watu wako itakuwa baraka kwao, wale wako ndani na wale wanatufuatilia hata kwa mitandao, na ubariki kila mmoja, hata watoto. Bwana ukawabariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amen. Bwana apewe sifa. Inaitwa the power of anointing, nguvu ya mafuta. Na ningetaka kutaja tu mambo kadha pale kabla tusome neno la Mungu. Number one, mafuta ikikuja kwako inaleta kitu inaitwa empowering. Bwana apewe sifa. Empowering na Kiswahili utatafutia neighbor. Praise the Lord. Inaleta changes. Anointing inafufua vitu ambayo ilikufa ndani yako. Number 3, anointing inapanua mipaka. Sema kupanua mipaka. Kama kuna mahali ulifungiwa, kama kuna mahali upitani, kama kuna mahali wa familia yenu walifungiwa, ukipakwa mafuta ya Bwana inavunja katika jina la Yesu. Praise the Lord. Na hapo kuna watu leo tunataka tuwaombee, Mungu awatetee, awapeleke mbali katika jina la Yesu. Wengine muinuliwe katika family mlidharauliwa na watu, lakini Mungu atafanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Praise the Lord. Hallelujah. Nataka tuangalie kitabu cha John chapter 2 verse number 1. Na nitaomba Mr. Jacinto unisomee kitabu cha John chapter 2 verse 1. Nataka tuangalie muujiza wa kwanza Yesu alifanya. Yesu alifanya muujiza kwa sababu alikuwa anointed. Bwana apewe sifa. Alikuwa amepakwa mafuta. Mafuta ilikuwa kwa kichwa yake. Na mafuta hii tunapaka watu si kumwagiliwa na si kupakwa mwili. Mafuta ikiguswa hapa imetosha. Praise the Lord. Italeta changes kwa maisha yako. Neno la Bwana linasema namna gani?
Ni siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo.
Yes. Ehe. Biblia inasema kulikuwa na harusi kule Galilaya, naye mama wake Yesu alikuwa huko. Tuendelee.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini
Yesu pia alikuwa amealikwa harusini
pamoja na wanafunzi wake.
pamoja na wanafunzi wake.
Hata divai ilipotirikia,
Divai ilipoisha,
mama yake Yesu akawaambia,
mama yake Yesu akawaambia hawana divai.
hawana divai.
Simamia hapo. Bwana apewe sifa. Ni vizuri ku identify mafuta ambaye Bwana amekupa. Bwana apewe sifa. Mama wake Yesu alielewa ya kwamba Yesu anaweza kufanya chochote. Yesu anaweza badilisha, kwa sababu alijua Yesu ako na nini? Na mafuta. Hata ukiishiwa na uko na mafuta juu yako, lazima utetewe katika jina la Yesu. Kwa hivyo hata mama akisema ya kwamba divai imeisha, Yesu alikuwa anajua kwamba atatengeneza divai nyingine. Na si hii imetengenezwa siku hizi inalewesha. Ile ya Yesu ilikuwa pure. Si yenye wanakunywa wanasema kwamba ati ni ya kutengeneza tumbo. Wewe si Timotheo. Praise the Lord. Ati ukishamaliza kukula unaongeza. Hapana. Divai yetu sisi tukitumia divai tunakunywa chai. Hiyo ndio ya kuteremsha. Soda, juice. Lakini nikikupata umenunua kachupa kingine umeweka hapo, alafu unafanya na hivi, alafu unafanya na hivi, macho imetoka. Hiyo sasa nitakuonyesha mahali utaenda. Praise the Lord. Kwa hiyo mafuta, kuna vitu mafuta inaweza kubadilisha katika maishani mwako. Na ni vizuri wa identify anointing ambayo Mungu ameweka juu ya mtumishi wake. Because Biblia inasema mama yake akaelewa anointing ambaye Yesu mwanangu ako nayo inaweza kubadilisha mambo. Wengine Mungu atawapaka mubadilishe mambo ya kweli. Wengine Mungu atawapaka kibiashara. Mahali unaingia tu kwa biashara hata kama watu hawauziwangi, watu wananunuliwa. Sijui kama umewahi kuona kuna mtu anaweza kuja kukununulia na siku hiyo uuze, na mwingine anaweza kuja kukununulia kukauke. Ile pesa uliuza uteseke na hiyo. Hata upige piga makofi. Kwa sababu huyu mtu ambaye unaona amekununulia na ameenda sio mtu wa kawaida. Bwana apewe sifa. Ako na anointing juu yake. Praise the Lord. Mimi siku hizi ninaogopa hata kwenda kula kwa hoteli. Juu ninaenda kukula nasikia bili imelipa. Sasa nimeacha kuogopa. Bwana asifiwe. Nikienda kukula na naona ni mwanaume amelipa. Nauliza, "Haya, kwani mwanaume analipa kwa nini?" Ninaogopa. I am fearing. Juu unaenda ukienda pale unalipa. Juzi nimeenda mahali, unajua mimi nakunywanga supu. Ni vizuri niwaambie, si ndio? Nyinyi hamniambiangi. Ni vizuri niwaambie nakunywanga supu. Sasa nimeenda mahali nikasema nitengenezewe supu. Nikiweka kwa kikombe nikasikia ninasema ya pasta imelipa. Ai, nikasema sasa nitakuwa careful.
Mpaka supu inalipwa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu gani? Kuna watu wanajua kwa identify anointing. Bwana apewe sifa. Kuna anointing itakuinua tu kwa sababu ya kutumika chini yake. Kuna anointing itakuinua kwa sababu ya kutoa. Kuna anointing itakuinua kwa sababu ya kusubmit. Bwana apewe sifa. Na usipochungua anointing yenye Mungu ameweka kwa mtu ambaye anakuhudumia, hauwezi ukaenda mbali. So mama Yesu alijua, Yesu akikuja hapa mambo itabadilika. Tuendelee.
Mstari wa 4, Yesu akamwambia, mama, tuna nini
Yesu akamwambia, mama, tuna nini na wewe?
wewe?
Ehe.
Saa yangu haijawadia.
Masaa yangu itafika.
Mamaye akamwambia, akawaambia watumishi, lolote atakalo
Yes. Akaambia watumishi, lolote atakalowaambia.
fanyeni.
Sasa shida moja tunakuanga nayo, hatufuati kile tunaambiwa. Anointing unapakwa, unaona kama Mungu afanye kazi. Mafuta inafanya kazi. Mimi nataka kuambia, mimi wakati mafuta ilikuja juu yangu, nilisikia kama kuna kitu imebadilika kabisa. Na ni ukweli ilibadilisha, kwa sababu saa hizi we are four pastors. Bwana apewe sifa. Kwani mafuta ya Bwana mbele na wakukua? Bwana apewe sifa. Ni kusema kwamba anointing ingekuja hata kwa family, kama ni wewe Mungu amekuinua, lazima ibadilishe katika jina la Yesu. Kuna anointing utapokea hata magonjwa kwenu kwa family umalize. Magonjwa ya kisukari, pressure, kansa, inayeyuka tu inaenda. Bwana apewe sifa. Lakini kuna gharama lazima ulipe. Bwana apewe sifa. The price ndio inakuanga juu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu inaitwa divine healing. Hiyo divine healing utaipokea wakati unawekwa mafuta juu yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo muujiza wa kwanza Yesu kutenda ni kubadilisha maji yakuwe wine. Kwa hivyo kuna mambo unaweza kuchange katika jina la Yesu. In the spiritual realm unaweza kuchange. Kama huyo mama angekuwa kiroho, hangeongea maneno, kwa sababu kuna watu wamezoea mchungaji, hata waonangi. Na hii mazoea lazima tumalize. Hii mazoea ya kucheka na pastor, mnakunywa na yeye chai, mnakunywa na yeye soda, lazima iishe. Because hapo inafika ambayo unazoea anointing. Hai, si ule tunakutananga tunaye kila siku. Si tunaongeanga, hata tunakutananga kwa hoteli. Ndiposa mimi siingiangi kila hoteli because I'm very careful. Na si kujigamba, na si kiburi. Ninaangalia ni wapi naenda kukula. Nisije nikazoeana na mtu. Hata aje kukwambia ngota. Bwana pesa unaona ngota. Alafu anafanya ja ja. Na unakuta kwamba ni mchungaji na hata una ngota. Kwa sababu umejisahau. Wakati wa corona mnajua kulikuwa kunaambia watu wafanye nini? Lakini mimi sikuwa na ngota. Sikuwa na ngota. Bwana pesa. Praise the Lord. Because lazima ujielewe ni nini umebeba. Mtu amebeba anointing ni kama mama ako ujauzito. Lazima utunze. Wengine unapakwa mafuta unaenda kutunza nayo watu. Wengine unapakwa mafuta unaenda kuiba nayo. Wengine unapakwa mafuta unaenda na mafuta kwa mshene. Hiyo mafuta haiwezi kukutetea. Mafuta inataka mtu ambaye amekaa sawa sawa na ametulia. Sasa watu ukisha kupaka kwa ploti tunawaambianga wa mama mtajua. Unasongeza unajua imetoka Nyeri. Sasa wakishaji umetoka Nyeri. So what? Na uko na anointing na unataka anointing ikutetee. Kwanza nimekupaka mafuta, umeenda kuambia mama mtajua nimetoka Nyeri. Na mnajua vile tunaogopa watu wa Nyeri. Sasa na umeenda kuambia tunatoka Nyeri, wengine wanatoka hapa Kabete. Sema mimi ni wa Kabete na tumekupaka anointing. Sasa anointing haiwezi kufanya kazi ndani yako. Anointing itaki mshene. Anointing itaki vita. Mafuta itakangi vita. Bwana sifa. Jambo lingine unafaa kujua kwamba mafuta ikikuja juu ya mtu inavunja boundary, mipaka na bondage. Hii ukisoma kwenye kitabu cha Isaia 20, Isaia 10:27 inasema shall come to pass in that day. Tusome.
Isaia 10:27.
Yes.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako.
Tena itakuwa katika hiyo siku hiyo mzigo wake. Ngoja kidogo. Kwa hivyo ni kusema kuna mizigo tuko nayo, lakini hatuwezi tukaiona. Ukisikia mtu akisema nimesikia mzigo imetoka, watu wanabebananga mizigo. Kuna mizigo unaweza kubeba na hujui. Kuna mizigo za magonjwa. Kuna watu wanatembea na madawa. Wanakunywa madawa hata wakiwa kwa ibada kama hii. Unaona mtu anatoka kidogo anaenda nje, unadhani ya kwamba ameenda kujisaidia, kumbe ameenda kumeza madawa. Hiyo ni mzigo. Mzigo kama huo Mungu akuondolee siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Hata huyo baba ni mgonjwa, tunatuma neno la Bwana. Kwa sababu Psalms 107 verse 20 inasema alituma neno na neno likakomboa katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo bondage ya magonjwa tunatangaza ishe. Na saa hii yapone.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu bondage ni kitu mbaya. Na kuna watu wamefunga na bondage ya kazi. Wengine ni bondage ya mawazo. Na kama kuna kitu inatakana upigane nayo ni kufungwa mawazo. Maana ukiwa na bondage ya kufungwa mawazo, hakuna kitu unaweza kufanya kwa hii dunia. Wewe unakaa kama zuzu. Kazi yako ni kulishwa, unakaa kama ng'ombe ya zero grazing. Kupewa nyasi hapo na hakuna kitu unatoa. Maana akili imefanya nini? Sema kutoka siku ya leo, mawazo yangu yafunguliwe.
Kutoka siku ya leo mawazo yangu yafunguliwe.
Ni vizuri kufunguliwa mawazo, kwa sababu ukikaa na bondage ya mawazo, you don't think. Ukikaa na bondage ya mawazo, hauonagi kama utaenda mbele, umekaa tu hapo. Lakini maandiko yanasema na siku hiyo mafuta itakapokuja juu yako, ya kwamba itavunja mizigo, itaondoa mizigo ya family. Wengine ni mizigo ya family inatusumbua. Kule tumetoka kuna barriers, kuna madhabahu, kuna mapooza, vitu havisaliwi, biashara haisaliwi, ndoa haisaliwi, ministry haisaliwi. Bwana asifiwe. Kuna kitu ninatembea, ninaambia Mungu, hii ni mwaka wa 4 na nimekuwa full time kwa huduma. Kweli hakika Bwana uko pamoja na mimi. Maana si rahisi. It's not easy. Bwana asifiwe. Na kuna watu unakuta kwamba huduma inamsumbua hata miaka 10 bado anang'ang'ana, kwa sababu kuna barriers ambazo zinakufuata nyuma. Mungu akukomboe hizo barriers leo zianguke zote katika jina la Yesu. Hizo barriers zianguke zote katika jina la Yesu. Sema kila barriers ambayo imeinuliwa kwetu, ya kuzuia watu wasiende mbali, ya kufanya wasichana wasioleke, ya kufanya wazee wasioe, ya kufanya ndoa isisimame, ya kufanya biashara isisimame, ya kufanya watoto wasisome, ya kufanya graduation wasipatikane kwetu. Ninavunja siku ya leo in Jesus. Bwana asifiwe. Sema kuanzia leo, bondage ya magonjwa kwa familia yetu ninakatana nao in Jesus. Lazima uagree, kwa sababu ni bondage. Magonjwa ni bondage, inafunga. Mtu akiwa amegonjeka hawezi kufanya chochote, anakaa tu hapo, ni kupewa chakula. Bwana apewe sifa. Hakuna faida ako nayo. Mtu akikamatwa hakuna kitu anafikirianga. Na kuna watu wamezikwa. Sasa hata ukiangalia kuna watu wamekaa tu kwa nyumba na kwa kitu wanafanya. Wanakaa hapo kutoka asubuhi mpaka jioni. Alafu ikifika jioni anasema na sijui ni kitu gani kinanisumbua. Hana kanisa, hana mahali anaenda, hana mtu wa Mungu amejiunganisha naye. Bwana asifiwe. You cannot live without God. Na kuna vile mafuta inaoperate. Na mafuta unajua ni kama mfereji. Kuna mahali inaweza kufika ikatike. Bwana asifiwe. Na ninyi mnaelewa wakati Daudi alikuwa anataka kumwagiwa mafuta, kuna watu waliinuliwa, wakaletwa wakapitishwa, lakini kuna kijana amechaguliwa na Mungu ambaye atakao avunje boundary ya kwao. Na mfalme amesema mtu atakayeua Goliath, Bwana apewe sifa, familia yake italipa tax. Praise the Lord. Na vile vile atapewa bibi, bwana bibi bure. Unajua kupatia bibi bure si rahisi. Bwana apewe sifa. Na kwa Biblia tumeona, na kuna mhubiri tunajua ni rafiki yangu alipewa bibi bure Uganda. Baada ya kuperform muujiza huko, akapewa msichana. Bwana apewe sifa. Hata kuna mhubiri fulani alikufa, nilikuwa napenda sana kumfuatilia, alikuwa wa Kisii. Alipewa bibi bure. Ni wengi, niko na ushuhuda wao. Sasa kama nani anaitwa rais mwenye tuko naye. Ule msichana wake anaitwa nani?
Selina.
Serena.
Shalini.
Shalini. Sasa aseme Shalini. So jijazie. Sasa unaanza kuniangalia vibaya. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Sasa mfalme akasema mtu ataka na kukuwa na mtu anaweza kuua, lakini kuna mtu ametiliwa mafuta na Mungu. Na Biblia inasema kwamba wakati ambapo Daudi alikuja, ile chupa ya mafuta, ile pembe, Bwana asifiwe, ati ilimwagikiwa mafuta, ilimwagika, ikamwagika, ikatiririka. Wewe hakuna kitu kizuri, mafuta ni nzuri. Ikikuja kwa mtu inabadilishanga sura. Bwana asifiwe. Sisi tumemwagiliwa mafuta. Mimi nimeona watu wakikuwa deni wanapiga nduru wanaume. Oh! Mpaka unashinda ni nini? Nikajua mafuta si kitu ya kuchezea. Hata nimeshangaa ati nakupaka na wewe bado unaniangalia na jicho la meno. Mpaka ninaona hapana. Labda inaweza kukuwa ni hakika hujaelewa vizuri. Na mafuta hakuna ya kike na ya kiume. Aliyepaka akipishwa kwa mafuta alikuwa mwanadada. Hakuna mafuta ya kike na ya kiume. Mafuta ni mafuta. Ni vile utaibeba. Na alikuwa amedharau. Na wengine unadharau mtu kwa sababu ya vile ako. Unadharau mtu kwa sababu ni mdogo. Unadharau mtu kwa sababu hana gari.
Unadharau mtu kwa sababu ya level yake. Praise the Lord. Lakini ile mama alipokuja alimwagilia mafuta, na tunaona kwa Biblia nani alipaka Yesu mafuta?
Mwanamke.
Mwanamke, taja na nywele yake. Leo wadada nywele wakifanya namna hivi utasikia mambo mengine, media wamekuja hapa. Hilo kanisa liangaliwe. Lakini sijasema mkuja hapa na nywele sasa mwanze kufanya fanya mafuta namna hivi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Lakini tunaonyeshwa kwa Biblia ati mafuta si kitu ya kuchezea. Kwanza Biblia inasema kwamba ile mafuta alivunja ilikuwa ya thamani. Ilikuwa ya pesa mingi, ingeisha Kenya. Bwana apewe sifa. Lakini akaivunja. Wakati mafuta inakuja juu yako usiende kulala. Na leo kuna watu wanataka tuwapake mafuta wainuke kiroho. Na wengine hata usiku wa mtalala, Mungu atakuwa anawaonyesha mambo yatakayotendeka hata 30 years from now.
Amen.
Mimi siongee mambo ya kesho, nakuongea mambo ya 30 years from now. Kwa hivyo unaweza kujua nimeingia wapi. Bwana apewe sifa. Utakuwa unalala namna hivi, unapelekwa kwenu, unaonyeshwa ile problem iko kwenu, kama utaamini katika jina la Yesu. Utakuwa unakaa namna hivi, hata huyo mtoto wako anakusumbua, unapatiwa suluhisho, unaambiwa hivi ndio utafanya na mtoto apone. Bwana apewe sifa. Unajua kwa nini madiviners wanapatanga nafasi? It is because wengine hamna mafuta. Sasa akikuja kwako anakuambia, ninaona umerogwa na shosho yako, naona shangazi yako ndiye amekuroga. Sasa nikisema kukuambia shangazi yako amekuroga, nimekusaidia na nini? Hizo ni nonsense. Ndio maana watu wengine wanashindaga wakisema mchungaji wetu anaona vizuri. Sasa nikwambia umerogwa na Jacinta, ndio ufurahie. Sasa mwanze kuchukia na Jacinta hapa. Bure. Na hiyo ni uchafu. Bwana apewe sifa. Hiyo ni uchafu. Biblia inasema mafuta kazi yake ni kurestore. Praise the Lord. Kwa sababu ya muda tutasoma tukijambo. Nataka uniangalie kwenye kitabu cha Luke chapter 7 verse 14. Mafuta inaleta urejesho. Sema urejesho. Sema kutoka siku ya leo ninapopakwa mafuta urejesho ikuje kwangu. Sijui ni urejesho gani unataka, lakini urejesho ukuje kwangu katika jina la Yesu. Inasema aje?
Luke chapter 7:14.
Yes.
Akakaribia, akaliguza jeneza.
Akakaribia, akaliguza.
Jeneza.
Leo kuna vitu tutagusa katika spiritual realm. Bwana asifiwe. Kuna vitu tutagusa kwa ushago. Kuna vitu tutagusa kwa maisha yetu. Kuna biashara imefungana tutaigusa katika jina la Yesu. Haleluya. Alipogusa jeneza akasema simamisheni yeye, mtoto akafufuka katika jina la Yesu, kwa sababu mama yule mtoto alikuwa amelia, lakini Yesu akasema ya kwamba wacha, simameni. Kuna vitu tunasimamisha leo katika jina la Yesu. Na wewe ukipakwa mafuta, hata kama mtu umepakwa mafuta, hata ukiingia kwa biashara yako mahali unasumbuliwa, kanyaga na nguvu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hapo mahali wanakusumbuliaga, kanyaga. Usikuwe kwa biashara ukute mtu ameenda haja kubwa hapo, halafu useme ni kawaida. Hii ni uchawi. You must deal with them ruthless and simalizie. Bwana apewe sifa. Lakini kusema utafungiwa biashara. Unakuta mtu amesusua hapo kwa kazi yako. Then you take very, tumia mamlaka. Kuna mafuta ukipakwa, kwa sababu pia mafuta inaleta favor. Hata hiyo unapakwa leo hapa imeleta favor juu yako. Kwenda upake favor kwa kazi. Baba, napaka favor kwa kazi. Hii biashara yangu naipaka favor. Haleluya. Praise the Lord. Mafuta ya Bwana naipaka. Na sitakupea ruhusa uende ununue kachupa. Waanze kutembea nako kama mchana. Mnatuchomea hata chakula unaweka kidogo. Hiyo uchawi wachana nayo. Hiyo hatufanyangi namna hiyo. Na sisi hatukunywangi mafuta. Maana nimesikia kuna mahali watu wanakunywa, hapa hatukunywangi mafuta. Tunapakanga mafuta hapa. Sawa sawa? Kwa hivyo usianze kuniambia paka hapa, pande hii mchungaji, hapo guza, teremsha kwa mguu, hatuteremshangi kwa mguu. Na kama tutakupaka miguu, lazima kukuwe na kitu imesababisha tukupake hizo miguu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akasimamisha jeneza akaliguza. May God touch you, may God touch your life, may God revive you in Jesus mighty name. Mungu akurejeshe katika jina la Yesu. Na kile kimeibiwa kirejeshe. Sema nirejeshewe. Sema maisha yangu nirejeshewe. Sema mtoto wangu nirejeshewe. Siongei mtoto wa kimwili, maana akili yako naona mahali inakupeleka. Naongea mambo ya kiroho ambayo imeibiwa kwako. Urejeshewe katika jina la Yesu. Praise the Lord. Afya yako irejeshwe. Wengine unatembea unakula lakini hauna afya. Unakaa kama upepo ikikuja inapita na wewe. Unajua kuna watu anakula lakini upepo ikikuja ile inazunguka namna hivi.
Atapatikana amerushwa mbali. Bwana apewe sifa. Lakini kama utabebwa na Roho Mtakatifu, kama utabebwa na Roho Mtakatifu, na ukibebwa usikuwe na kiburi, kwa sababu mimi sijai kubebwa. Kwa hiyo Mungu anaweza kushuka, Roho anaweza kushuka sasa akubebe, akusogezee kidhorai, ukishuka kutoka pale unasema mimi ninatumikanga sana. Tulia. Tulia, maana inaweza tendeka kwako. Bwana apewe sifa. Maana mafuta ikikuja kwako inafanya kazi nyingi. Ina destroy, inaharibu vitu vilivyoganda ndani yako. Yale mambo yalizikwa. Wengine mlikuwa na vision ilizikwa kitambo, na hiyo vision Mungu anataka ifufue katika jina la Yesu. Maono yenye ilizikwa ifufuliwe katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na mahali walikufunga si ufunguliwe. Na ikatike hizo mikata katika jina la Yesu. Ikatike kwa sababu ya upako. Upako kama ile Samson alikuwa na akifanya kaka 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 kaka. Kamba zote zinakatika. Haleluya. Akifanya namna hivi, anavuta mpaka msingi ya nyumba inaanguka chini. Misingi zote zimetushika, lazima zikatike katika jina la Yesu. Jeneza za kwenu ziondoke. Mambo ya mauti iondoke kwenu katika jina la Yesu. Na uko na uwezo kusema kutoka siku ya leo, nimesimamisha mauti kwa hii familia in Jesus name. Na itendeke katika jina la Yesu. Hakuna kuzikana tena. Praise the Lord. Na mwaka ile tuzikani. Hiyo ni maneno unafaa kunena mwenyewe. Kisha pako mafuta enda na mamlaka. Baba, kifo kwetu nimevunja. Maskini iondoke. Bwana apewe sifa. Mambo ya madeni iondoke. Lakini sio useme hapo useme uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya na kuna mafuta. Tetea maisha yako na mafuta. Anointing ikujange juu ya mtu ndio wewe unalala naye kwa blanketi. Atalala mpaka saa 3 alafu unasema maisha ni magumu. Hii anointing ukisha pakwa ifanyishe kazi. Bwana apewe sifa. Exercise anointing. Praise the Lord. That was unaona yule mtoto akikuja hapa akiambia mama yake alikuwa anajua is ready. Exercise anointing. You must exercise anointing. Hata ukiwa kwa nyumba una exercise. Hata kwa bed una exercise. Nyumba zingine zimejengwa Nairobi. Haitaki tu uingie kwa nyumba ya hivi. You need hiyo nyumba uiombee. Ipakwe mafuta kwa sababu mahali pengine unalala. Mchawi alikuwa analala hapo na ndio umeweka kitanda hapo. Alafu nasema hapo ukituambia, oh, mtoto bana naota nakimbizwa. Utakimbizwa. Utakimbizwa. Bwana asifiwe. Malizia hilo neno.
Akaliguza jeneza, wale waliokuwa wakilichukua
Akaliguza jeneza. Wale walikuwa wamelichukua hiyo jeneza wakasimama.
wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka.
Akasema, kijana nakuambia inuka. Naomba uinuke siku ya leo katika jina la Yesu. Sema nitainuka. Kibiashara nitainuka. Kihuduma nitainuka. Na kile Mungu ameweka ndani yako kitokelezee kuanzia leo in Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Lazima utainuka. Bwana asifiwe. Sisi na watoto wetu tutainuka. Watoto wangu hawatasafa katika jina la Yesu. My generation haitapitia mambo magumu kwa sababu niko na mafuta, na hiyo mafuta ninaiapply kwa family, kwa ndugu zangu, kwa dada zangu, kwa washirika, ifanye kazi katika jina la Yesu. Mafuta sio kwenda kulala. Sasa unapakwa mafuta, wewe ni mchungaji na unalala wiki mzima uombe. Unalala kwa blanketi. Hati nimeitwa. Mafuta itakangi namna hivi, inatakanga kuchomwa. Bwana apewe sifa. Kuna hii kibuyu inaitwa mafuta, inaitwa Rina, Salad na ingine. Mnajua hiyo mafuta kuna zingine ikikuwa na baridi inashikananga. Inahitaji ipelekwe kwa jua ama kwa moto ndio iyeyuke. Wengine mnahitaji kuyeyuka siku ya leo. Kiroho muyeyuke. Kimaombi muyeyuke. Kusoma neno uyeyuke. Nilipitia mahali jana nikaona mwanadada fulani amekaa kwa biashara ameandikwa, lakini amekaa na Biblia hapo. Nikasema wewe ni moto. Lakini kuna watu hata Biblia wasomaji. Ni ile anakumbuka scripture moja ameiona TikTok, ndiye anakimbia nayo. Unadhani alikuwa anasoma Biblia? Maana hana anointing. May God give you capacity in Jesus name. Upatiwe capacity. Sema kutoka siku ya leo ninapata capacity in Jesus name. Wengine mnaelea mende kwa nyumba. Mende zingine unaziwekea dawa zikufa. Zinakusumbua zikienda. Alafu mende ni kubwa. Inatokelezea hivi na kidogo miguu yako, ukianza stima inatoroka. Hiyo ni mende. Sina kwa we apply anointing. Uambie mende, sikia, nimeokoka na mimi naitwa fulani wa fulani. Ninashiriki mahali fulani. Toka na uende. Lakini sio kwanza kukaa hapo na kusema hizi ni kama ni mashetani. Mashetani wako na uwezo. Bwana apewe sifa. Mamlaka ni ya nini? Mimi niliua panya. Panya niliua panya, niliambia panya sikize. Mimi ninaitwa Janes.
Na baba yangu akiwa anaitwa Reverend Paul. Na kama hujui vizuri sana, nimetoka kwa Archbishop Harrison.
Mhm.
Kwa hivyo ninasikia mnapewanga mtura mnakataa.
Mm.
Panya ipewe mtura ikatae. Bwana asifiwe. Na hiyo kitu ilifanya nitetewe. Ilifanywa shop ya 6000 na mambo yake ilikuwa mabaya.
Eh,
Anointing.
eh,
Wacha anointing ikutetee. Nilifanywa shopping ya 6000. Mama aliniita akaniambia ndio hiyo tuwili tumekufa. Wewe, saa hiyo nilikuwa unajua wewe vizuri kama kutetewa. Ninakaa kama bata mzinga.
eh.
Wapi ingine? Wewe, Bwana asifiwe. Na ni kitu nimewahi kutest.
Tuue hiyo ingine. Eh,
I know hata my overseer akiwatch hii kitu ni ukweli.
eh.
Alisema, aliambia watu kwa kanisa, kama mko na shida ya panya, mtumishi alikule vizuri, muite kwenyu.
Mm.
Hata itoa. Kuna panya zingine ilikuwa kwa church mahali tulikuwa inapita. Sasa ilipopita akasema iteni mtumishi wa Mungu. Nikasema hapana.
Eh, ndio.
Praise the Lord. Hallelujah.
Eh,
Lakini hiyo nilikuwa nimeenda fasting ya 7 days.
mm,
Niko na mashida, njaa niko nayo, nimeparara. Alafu natoka morning glory asubuhi, mama ananiita. Sasa pastor mzuri akaniambia kuja kidogo, kuja kidogo. Nikaenda. Akaniambia kuna tupanya hapa tunanisumbua, angalia. Ilikuwa ni mashetani ya kuleta hasara. Inagonga unga, inagonga sukari, inagonga, yani haikuli. Kazi ni kuenda na kuharibu. Na unajua ikisha pasua haizi uza.
mm,
Sasa mama alikuwa ni, lakini nikaambia mama wacha nirudi kesho. Na ni vizuri ujue kama una mafuta don't try.
mm, mm,
Nikamwambia mama utaaibika. Nikamwambia acha nirudi kesho. Wakati nitoka morning glory asubuhi nikajipima.
mm,
Najua lazima usikie katika spiritual uko sawa.
mm,
Nikaenda nikamwambia mama nimekuja.
mm,
Akanionyesha na akatoa sadaka. Usisahau alinipatia sadaka, ilikuwa sadaka ndogo lakini ni sadaka kubwa.
mm, mhm,
Niliingia hapo na ujasiri nikamwambia fungua. Nikatembea nikasema panya ninajua uko hapa na unanisikia na uko na masikio.
mm.
Mambo ni mangapi?
Mm.
Upatikane umekufa ama uame. Lakini sana sana nilisisitiza kwa kukufa, maana kama ikiama hakuna kitu nitapewa.
Itaenda kwa njia. Eh,
Mama ataniambia siku haikujani, lakini hatanipea kitu.
eh,
Lakini siku ya tatu alinipigia simu siku ya tatu.
mhm,
Niliogopa kushika simu kwa sababu nikamulika mwizi. Kanalia na unajua vile kanalianga vibaya.
mm.
Nikauliza sasa panya haijakufa. Huyo mama sasa itakuwa namna gani? Nikasita sita. Niliposhika simu mama akaniambia, "Uko wapi?"
Mm, mm,
Nikamwambia hata niko tu kwa nyumba nimetulia.
eh, eh, kuja.
Akaniambia kuja. Nikamuuliza kuna kitu kibaya? Ah, wewe kuja.
Mhm,
Nilipoenda akaniambia ndiaka. Nikamuuliza kapanya kadogo.
ehe,
Akaniuliza kwamba unataka nini? Hai, nikashindwa. Mama alinipatia vitu kwa hiyo duka. Mpaka marashi. Sabuni, mafuta, mchele. Alinifanyia shopping karibu ya 6000. Nakwambia nilitoka hapo na mimi nimeibeba. Sasa ndio ilikuwa testimony yangu. Na sasa wacha kukua testimony. Mama mwenyewe alikuja kwa church. Huyo mama alikuja purpose kutoa ushuhuda.
eh, mhm. Kwani
Si ati nilimwambia tafadhali mama kuja ushuhudie.
mm,
Watu waone panya inaweza kukufa.
mhm,
Wewe kutoka hiyo siku nilijijaji.
mm.
Praise the Lord. Na hapo ninawaambia mtu aliniletea kiatu akaniambia niombee mtoto apate nini? Kijana. Akaona mtu anaweza kuua mapanya. Hata kubadilisha unaweza kubadilisha. Anointing sio kulala. Na wengine mkipakwa anointing mnaenda mnalala nako kitanda. Unalala saa 6 usiku na ngorota kurr kurr, maji linamwagika huko.
Mm,
Inamwagika alafu naamka hii na mimi nimechoka. Nakaa kama ulikuwa unalima usiku. Utalimwa kama hujavaa langa.
mm,
Lazima ujitetee katika jina la Yesu.
mm,
Praise the Lord. Kuna masaa ya kuomba kuanzia saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9.
mm, mm,
Choose katika hiyo masaa. Ni saa ngapi unataka uamke? Unang'orota na umepoka anointing.
mm.
Bwana pesi. Alafu ukiamka mwili inalia kaka kaka. Sijui kama wewe kusikia watu wanajinyorosha, mwili inalia kaka kaka kama ni gia inabadilisha gari. Praise the Lord. Ah, nimekataa. Sema nimekataa.
Ah, eh, amen.
Sema nimekataa kufinyiliwa katika jina la Yesu. Na jambo lingine lazima uchukue imani, kwa sababu unaweza pakwa mafuta na una imani.
Mm.
Chukua imani, take risk.
Jesus.
Siku moja tulikuwa tunaongea na Selina hapa, akaanza kuniuliza mambo ya Roho Mtakatifu.
Mm,
Mimi nilikuwa nimekaa hapa, tukaanza kuongea, nikamwambia niangalie vizuri. Nilipogusa Roho Mtakatifu, bila aliamka kutoka hapa, alijikuta kwa mimi sijui bila aliamka. Wewe ulikuwa round. Afadhali ulikuwa round. Sasa mimi ningeshikilia. Hapana, cheza na mafuta. Mafuta hata ukiwa mahali uko hapo inaweza kukufikia.
mm,
Hauhitaji lazima ukuje nikuwekelee mkono.
mm,
Maana inamwagika, inatiririka. Na ukikaa tayari itakutetea. Bwana asifiwe. Itakutetea katika jina la Yesu.
mm,
Praise the Lord.
Nataka tuangalie neno lingine kwa sababu ya muda kwenye Second King chapter 9 verse 1. Elisha akasema na Yehu atafutwe. Na leo kuna Yehu tunapaka mafuta hapa siku ya leo. Kuna Yehu tunapaka mafuta hapa afufuke. Kuna watu waliambiwa mambo. Kuna watu Mungu alikuwa na mambo mazuri ndani yao, lakini yalikufa. Lakini siku ya leo inafufuka tena katika jina la Yesu. Mara ya pili unafufuka katika jina la Yesu. Wengine walikuwa wanapata pesa ikakatika, tunarejesha hiyo pesa katika jina la Yesu. Wengine milango ilikuwa nzuri ikafungwa, tunafungua hiyo milango tena katika jina la Yesu. Haleluya. Wengine walikuwa na vipawa ndani yao na vipawa vikalala, hizo vipawa tunavirejesha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna wengine malaika Mungu alikuwa anawatokelezea, anawaonyesha hata mambo itakayotendeka na ikapotea. Hiyo vipawa inarejeshwa. Hiyo ndio kazi ya anointing. Inasema namna gani?
Second Kings 9, chapter 9 verse 1.
Uya.
Nabii Elisha akamuita mmojawapo wa wana wa manabii, akamwambia, jikaze viuno, chukue
Nabii Elisha akamwita mmoja wapo wa wana wa manabii, akamwambia, jikaze viuno, chukua chupa, uchukue hii chupa ya hii mafuta mkononi mwako, uende Ramothi Gileadi.
chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramothi Gileadi. Mstari wa pili, utakapofika
Utakapofika mtafute Yehu.
huko mtafute Yehu.
Ngoja kidogo, kuna Yehu Mungu anatafuta. Praise the Lord. Na wakati Mungu anataka kukutumia, anakuteua. Sema kuteuliwa.
Uteuliwe.
Lazima uteuliwe leo katika jina la Yesu. Lazima uteuliwe. Na wengine lazima uteuliwe hata kwenu ushago, mpaka watu waone kweli kuna Mungu katika jina la Yesu. Ulitoka kwenye kukimbizwa, utarudi kwenye na furaha katika jina la Yesu. Ulitoka kwenye bila kitu, lakini utarudi kwenye mitume katika jina la Yesu. Haleluya! Ninatangaza mambo makubwa katika maishani mwako. Ninatangaza sherehe kubwa katika maishani mwako. Ninatangaza biashara yako iendelee katika jina la Yesu. Ninatangaza kilacho watoto kwenu katika jina la Yesu. Watoto wako na watoto wa watoto wako waende mbali katika jina la Yesu. Hii jamii ambayo ingetoka mtu, tunainua yeye siku ya leo katika jina la Yesu. Hakuna msomi alitoka kwenu, lakini kwenye nyumba yako kutakuwa na wasomi. Haleluya! Kwetu kunatokelezea wasomi. Wewe ndio utainua watu kwa village ambao watafuata Mungu wa ukweli katika jina la Yesu.
Amina.
Praise the Lord. Hata kama huna kitu, wewe utaendesha gari kubwa in the name of Jesus. Praise the Lord. Hata kama unaishi single, utajenga bungalow in Jesus name. Hata kama unakaa kwa mabati, utaishi na mawe. Praise the Lord. Anointing inatetea mtu from glory to glory, from level to level. Praise the Lord. Hata kama unaishi mahali ya kwamba unavuka mtaro ndio uingie kwa nyumba, ninakuombea siku moja utakaa Runda katika jina la Yesu. Hujashika vizuri. Nasema siku moja nakuombea utakaa Runda, mahali inawezekana. Praise the Lord. Elisha akasema nenda utafute Yehu. Na leo kuna Yehu tunatafuta katika madhabahu hii. Kuna Yehu katika sehemu ya Mungu. Kuna Yehu biashara ilikuwa imeisha. Kuna Yehu biashara ilikuwa imekwama. Kuna Yehu watoto wako walikuwa wamekwama. Kuna Yehu mahali hapa ana school fees. Kuna Yehu ambaye madeni imemlemea. Leo tunamfufua katika jina la Yesu. Tunakuteua kutoka kwa madeni. In the name of Jesus. Piga Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Tunaongoza kwa fire in Jesus. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ehe.
Mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, uingie ukamtoe miongoni mwa ndugu.
Mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, uingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zako. Ngoja nikwambie, Mungu anakuchagua kwa ndugu zako. Mungu anakuchagua kwa madada zako. Mungu anakuchagua kwa hiyo village. Mungu anakuchagua kwa hiyo plot. Mungu anakuchagua kwa hii kanisa. Kuna leo mahali hapa watachaguliwa siku ya leo, na kutoka siku ya leo ile mambo utatenda watu watashangaa. Praise the Lord. Hallelujah. Hata kama mambo yako yamevunjika mara saba, ninasema mara ya nane itasimama katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hata kama biashara imeanguka mara 20, nasema mara 21 itasimama katika jina la Yesu. Haijalishi mara ngapi umejaribu, kuna mafuta ikikuja juu yako inaleta urejesho katika jina la Yesu. Praise the Lord. I don't care umejaribu mambo mara ngapi, lakini nataka nikwambie anointing itakutetea katika jina la Yesu. Anointing itakutetea katika jina la Yesu. Ya kwamba achaguliwe. Kuna mtu na Mungu anachagua kutoka kwa familia ya baba yako. Kuna mtu Mungu anachagua. Haijalishi kama wewe ni mdogo ama ni mkubwa, haijalishi wewe ni wa katikati, haijalishi wewe ni namba 9, haijalishi wewe ni namba 7, haijalishi wewe ni namba 5, lakini kuna mtu Mungu anajichagulia kwa family katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu hawezi watoto kwa family, lakini anajichagulia Yehu.
Amen.
Sasa Yehu akapigane na ile mambo ile shida wazazi katika jina la Yesu. Naomba mkono wako ukisema Bwana Yesu, sema kutoka siku ya leo, nipatie mamlaka, nipake mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta. Kabla upake mafuta ya physical, wacha kiroho upakwe. Kuna watu watapakwa, watapakwa, watapakwa mpaka miguu, watapakwa mpaka mikono. Hizo mikono zako vile utagusa kuanzia leo, kitazaa matunda, kitazaa matunda. Sema nitazalisha, sitapata hasara, nitapata faida. In Jesus.
Amen.
Endelea.
Akamtoa kwa ndugu miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani.
Yes. Kamchukue katika chumba cha ndani. Wacha hurabashakarama. Nasikia nguvu ya Bwana imeshuka.
Amen.
Ni kwa sababu kuna watu Mungu ameanza kujichagulia katika madhabahu hii. Tayari kuna Yehu Bwana ameanza kupaka mafuta.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 3. Kisha ukatoe ile chupa ya mafuta
Yes. Kisha ukatoe chupa ya mafuta,
ukayamimine juu ya kichwa chake,
ukamimine juu yake, kujua kichwa chake, ukamwambie Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli.
ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue mlango, ukamwambie.
Kisha ufungue. Oh my God, wachia hapo. Kuna milango tutafungua, kuna vitu itaanza kutendeka instant, kuna power itaanza kushuka, maana kuna Yehu wanapakwa mafuta katika jina la Yesu. Na kwa sababu ninaye mafuta mahali hapa, Baba wa mbinguni, ninabariki ya mafuta, ninaweka moto, ninaweka nguvu ya uponyaji, ninaweka Bwana Roho Mtakatifu. Natangaza yote atapakwa hii mafuta kutoka sasa. Bwana ainuke, favor imbebe, mambo makubwa yatendeke, uvimbe iondoke, uponyaji upatikane kwa familia, mambo yabadilike katika jina la Yesu. Simama kwa miguu zako, maana nasikia kuna kitu imeshuka. Simama kwa miguu yako. Kuna kitu imeshuka, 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 kuna kitu imeshuka.